Habakuki. Swali la pili, Habakuki alipataje maono yake? Habakuki alipataje maono yake? Swali la tatu, kwa mujibu wa Biblia, mwanadamu anaweza kupata maono? Kama ndiyo, tutathibitishaje usahihi wake? Tutakuwa tunajibu mambo gani ambayo Mungu alimuonesha Habakuki? Ungekuwa wewe ungechukua hatua gani? Swali hilo la nne. Na swali la tano linasema, jambo gani ambalo Habakuki alimlalamikia Mungu? Unajifunza nini kwenye Habakuki sura ya kwanza na ule mstari wa 13? Swali la sita, Habakuki alimlalamikia Mungu kuwa pamoja na malalamiko ambayo amepeleka Mungu, Mungu ajibu wala tekelezi chochote. Majibu ya Mungu ni yepi kwa malalamiko hayo? Majibu ya Mungu ni yapi kwa malalamiko hayo? Swali la saba inasema, Habakuki anazungumziaje sheria katika Habakuki 1 mstari wa 4? Je, katika jamii zetu mambo haya yanatokea? Fafanua kwa mifano. Alafu swali la nane, na kulilia kwa sababu ya udhalimu ila hutaki kuokoa. Hapo tumekoti kitabu, tumekoti mstari kwenye Habakuki pale. Je, Mungu anaweza kukataa maombi? Unazungumziaje kauli ya Habakuki kwamba hataki kuokoa? Alafu swali la tisa, Habakuki anawaelezeaje Wakaldayo katika Habakuki 1:6? Anawaelezeaje? Alafu swali la mwisho kwenye sura ya kwanza, taja dhambi za Wababiloni. Kwa hiyo sasa hayo maswali muanze kuyafanya. Kesho tutakuwa na uwakilishi presentation. Tuanze na swali namba 1. Tutaandika kwenye summary tulionayo, alafu kesho na baada ya hapa Bisendo akifika atanipa makaratasi ambayo nitawagawia. Tulisahau kuyachukua mapema. Ndio. Ufunuo na maono. Na kundi lenu pia swali hilo limeshindikana. Okay. Sasa kuna kitu kinaitwa maono na kuna kitu kinaitwa ufunuo. Tunapozungumzia maono, maana yake tunazungumzia picha ya maisha ya mbeleni. Picha ya maisha ya mbeleni. Sasa jinsi ambavyo unaweza ukapata hiyo picha ya maono, unaweza ukaipata kwa njia tofauti tofauti. Unaweza ukapata kwa njia ya ndoto, unaweza ukapata kwa njia ya kuwaza, unaweza ukafunuliwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maono yanakuja kwa njia tofauti tofauti. Yawezekana kwa njia ya ufunuo ukapata maono. Kwa hiyo vitu viko tofauti kidogo. Unafunuliwa juu ya nini? Unafunuliwa juu ya kuwa na maono gani? Yaani Mungu anapokupa maono anakupa kwa njia tofauti tofauti. Anaweza akakupa kwa njia ya mafunuo, anaweza akakupa kwa njia ya ndoto, anaweza akakupa kwa njia ya, yani unawaza tu au mtu anazungumza na wewe ukapata mafunuo, maono ya kwenda nayo mbele. Sasa sijui kama ninaelekea kwenye mtazamo ambao ulikuwa unatamani. Nimezieleza kwa wakati mmoja. Sijui kama ninapatana na wewe. Nimesema hivi, maono Ni picha ya baadaye ya maisha ambayo mtu anatarajia kuyaishi. Lakini sasa namna ya kupata hayo maono ndio yanakuja, yawezekana kwa njia ya ufunuo, yaani umefunuliwa kitu. Sawa eh? Sasa unaweza ukafunuliwa kwa mazungumzo ya kawaida ya watu, mnazungumza, nimefunuliwa jambo, au Mungu akakufunulia kwa njia ya mtazamo tu wa kawaida, au Mungu akakufunulia kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo hizi njia zote zinatumika kwa ajili ya kupata maono. Sasa ndio maana niseme hivi, ufunuo ni njia mojawapo ya kupata hayo maono. Revelation na vision viko tofauti kidogo. Yaani umefunuliwa nini lakini juu ya maono uliyo nayo. Si kama mama tunaelewana. Maono pia unapata kutoka kwa Mungu. Lakini namna sasa ya kuendesha maono lazima binadamu pia utumie maarifa. Wale ambao hawana makundi, nianze na baba. Yes. Baba, naomba ujoin kundi hili. Alafu bro, naomba ujoin kundi hili. Sasa mwenyekiti wa kikundi pamoja na katibu ambaye ni mwandishi, lazima uwafahamu hao watu wako, kwa sababu nataka kuhitimisha. Tuendelee.
Amen. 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 Amina, amina, amina. Basi sasa tunataka tuhitimishie hapa kwa leo, na nikumbushie tu mambo machache. Napenda tu nikumbushie mambo machache kwamba tunasoma kitabu cha Habakuki. Na Habakuki tumeona ina sura tatu. Sura ya kwanza tumeona ni sehemu ambapo Habakuki anamuuliza Mungu swali. Ana maswali magumu, na hasa maswali yake hasa yamelenga ni kwa nini Mungu anaruhusu mataifa ambao Wakaldayo ambao hata wamjui Mungu vizuri kwa ajili ya kuadhibu wana wa Israeli. Lakini pili, tunaona Mungu anamjibu kwa habari za imani pale. Sasa sura ya pili tutaona majibu ya Mungu totally. Alafu sura ya tatu tutakuja kutazama maombi ambayo Habakuki anamuomba Mungu. Lakini baada ya hapo pia tutaona baadhi ya vipengele ambavyo Habakuki anamsifu Mungu, anamuimbia Mungu. Tunasema ni kama Zaburi ya Habakuki. Habakuki nilisema ya kwamba ni mwanamume ambaye kwenye Biblia haijaandikwa kama alikuwa ameoa au hajaoa, na kama alikuwa na familia au hana familia. Kwa hiyo kwenye Biblia haijaandika. Kwa hiyo hatutatumia historia sana kwamba ilikuwaje. Lakini pili, wazo kuu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Habakuki, wazo kuu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Habakuki, tunasema Mungu ambavyo anatumia waovu kuadhibu watu wake wanapotenda uovu kwa nia ya kuwarudisha wamrudie yeye. Kwa hiyo ndio wazo kuu. Mungu ana uwezo wa kutumia hata muovu kwa ajili ya kukuadhibu wewe ili urudi kwenye mstari wa kimungu. Kwa hiyo saa zingine yawezekana hata sisi imeshatokea kwenye maisha yetu ya kawaida, Mungu kutumia watu tuliowadharau kwa ajili ya kuturudisha kwenye mistari. Unashangaa kichaa tu ndiye anakuambia wewe acha hili. Sasa unashangaa kichaa gani tena huyu? Kwa sababu ilimshangaza sana Habakuki kwamba inakuwaje Mungu anatumia waovu hawa, akastaajabu sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwenye maisha yetu. Lakini kusudi la kitabu hiki ni kuonyesha kwamba bado Mungu anatawala dunia hata sasa. Na hata kama tunaona kwamba uovu unashamiri, ya kwamba iko siku Mungu atahukumu na kuadhibu huo uovu, hatimaye kuangamiza kabisa usiwepo tena. Kwa hiyo ndio kusudi kubwa la kitabu hiki. Mgawanyo wake ndio kama tulivyosema, na hapo ndipo tutakapohitimisha kwenye kitabu hiki cha Habakuki. Tutasoma kwa pamoja na tutatafakari kwa pamoja, tutapresent vizuri, tutaona jinsi ambavyo tumepokea majibu. Basi kwa imani hiyo naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Amen. Ndiyo mama. Ndiyo. Okay, asante sana. Mama anauliza swali ya kwamba Habakuki inaonekana kama alikuwa anamlalamikia Mungu. Je, Mungu anapenda maombi ya kumlalamikia? Hilo lipo kwenye swali. Kwa hiyo naomba nisilijibu mimi hapa. Nitaomba kikundi chenu wajibu, alafu tutaona. Je, Mungu anapenda maombi ya namna hiyo? Sawa mama. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha leo. Mungu wetu, Baba yetu, asante kwa sababu umekuwa mwema, mwaminifu sana. Unatuonesha njia. Wewe umependa siku ya leo hata kupata nafasi ya kusoma kitabu hiki. Tupe mafunuo yale ambayo Mungu unayakusudia kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kanisa letu na taifa letu, na hatimaye tukafanye sawa na mapenzi yako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Basi viongozi wote waendelee kukariri watu wake. Naomba tukae tulivyokuwa tumekaa zamani ili taratibu zingine ziweze kuendelea. Karibu Devi ili tuweze kuendelea na utaratibu mwingine. Naomba tukae kwenye mkao wa kuvunja kikundi hicho mpaka tena siku ya kesho.
Karibu.